Kwenye hii session nataka nizungumzie makundi matatu ya watu ambayo yako kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini pia nitakuelezea tabia moja ya msingi kwenye kila kundi, alafu wewe utakuwa na kazi ya kuweza kujifanyia self evaluation ili kuweza kujua wewe uko kwenye kundi gani la watu kwenye maisha ya kila siku. Kundi la kwanza ni watu maskini, watu ambao hawajafanikiwa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Sifa ya msingi ya watu maskini ni kutofanyia kazi ndoto zao. Watu maskini sio kwamba hawana uwezo. Watu maskini sio kwamba hawana ndoto, hawana idea, hawana connection, hawana vitu ambavyo wanataka kuvifanya. Ni watu ambao wanakutana na fursa, ni watu ambao wanakutana na marafiki ambao wako tayari kushirikiana nao, ni watu ambao wanakutana na opportunities ambazo wakizitumia zinaweza kuwasogeza sehemu fulani. Lakini sifa yao kuu ni kutofanyia kazi ndoto zao. Ni watu ambao kila siku wanaendelea kusema nitafanya. Kila siku ndoto zao wanafurahia tu kuishia kupiga stori na watu. Akiendelea sana anaweza akaiandika kwenye karatasi, lakini sio watu ambao wanavaa ujasiri wa kuweza kuchukua hatua ya kwanza ya kuanza kuzifanyia kazi ndoto zao. Na sababu ya msingi kwa nini watu maskini wamebaki kwenye umaskini, watu maskini wamebaki kwenye umaskini kwa sababu hawafanyii kazi idea zao. Na kama unavyojua, hakuna mtu ambaye anaweza akapiga hatua bila ya kufanya kazi kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kundi la pili la watu ni watu wa kipato cha kati, watu ambao wanaishia kwenye level ya kati kwenye maisha yao. Hao watu sifa yao kuu ni kuishia njiani. Ni watu ambao wana uwezo, ni watu ambao wameshajithibitisha kwamba kuna vitu wana interest navyo na wanaweza kuvifanya, na somehow wameshaanza kuvifanya na kupata matokeo. Lakini kitu pekee kinachowabakisha katikati kwenye maisha yao, wanaishia ku experience kiwango kidogo cha uwezo wao, ni kuishia katikati. Ni mtu ambaye akianza biashara anaanza kwa kasi sana, lakini anapokaribia kufika mwisho kuanza kutengeneza faida kubwa, anazimia moyo wake njiani, aendelei tena kama alivyoanza. Anajikuta anasema hii biashara sio yangu, naenda kwenye kitu kingine. Mara nyingi watu ambao wana kipato cha kati ni watu ambao wana akili nyingi sana, wana uwezo mkubwa sana, lakini wameshindwa kuweza kutokeza kwenye matokeo makubwa kwa sababu ya tabia ya kuishia njiani. Ni watu ambao wanahama kwa haraka kutoka kwenye jambo moja kwenda kwenye jambo jingine. Kabla hajafika mwisho kwenye lile jambo ambalo alisema natamani kufanikiwa, tayari amesha move kuingia kwenye jambo jingine. Na kundi la tatu ni watu matajiri, watu ambao wamefanikiwa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Tabia moja ambayo inawapa utajiri ni kusimamia kanuni. Hao watu ni watu ambao wakisema tutafanya jambo fulani, iwe mvua iwe jua, watalifanya. Hao watu ni watu ambao wakisema nitaanza ujenzi na kukamilisha nyumba yangu ndani ya miaka 5. Kwenye hiyo miaka 5 utakayomkuta huyu mtu anajenga, hautaweza kujua kama huyu mtu ana pesa, kwa sababu kila shilingi yake ataielekeza kwenye ujenzi mpaka lile jambo liweze kukamilika ili aweze kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kama utakuwa umenielewa sawa sawa, utakuja kugundua kwamba kinachowapa matajiri utajiri ni kusimamia kanuni. Sio kwamba wana akili sana kuliko watu wengine, sio kwamba wao ni watu bora sana kuliko watu wengine. Wakisema tutakutana kesho saa 10 jioni kwa ajili ya kufanya kikao, wanakutana saa 10 jioni kwa ajili ya kufanya kikao. Hawataangalia wana pesa, hawataangalia wanajisikia vizuri, hawataangalia wameamkaje siku hiyo. Watahakikisha wanakutana saa 10 jioni ili kuweza kusimamia kile ambacho wamekiahidi. Kwa hiyo nikutakie mafanikio na nikuombe uweze kubadilisha mtazamo wako, uweze kubadilisha tabia zako, uingie kwenye mfumo wa kusimamia kanuni ili uweze kufanikiwa. Thank you so much for having me.